Mimi naitwa Pastor Jordan. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na mbinguni naenda. Sema amen. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hiyo haitoshi, mbinguni naenda. Maana mlango wa kuingia mbinguni nimeonyeshwa. Kama wewe hauendi, umeokoka Yesu ni Bwana ukaishi hapo, mimi tunaenda mbinguni. Kwa hata ukiniona mfupi naenda mbinguni. Hata ukiniona nina rangi ya chocolate naenda mbinguni. Hata ukiona vile unavyoniona ninaenda mbinguni. Hata kama kabila yangu haipendi naenda mbinguni. Mwambie jirani yako ninaenda mbinguni. Mwambie tena mimi ninaenda mbinguni. Kwa usijichanganye na mambo ya dunia. Wanaoenda mbinguni wana staili yao ya kukaa. Haleluya. Pendo, ulokole hautoi mahaba. Acheni ujinga. Tunakaa kwenye ulokole kwa shida kwa sababu eti mahaba tumewachia watu wa dunia. Kanisani tunahitaji tuenjoy. Yaani kanisani ndio tunastahili watu wa kiroho wafurahie maisha. Fika mahali hapa hata kukumbatiana unaona umetenda dhambi. Hata kumkumbatia mtu nimetenda dhambi. Jamani, hivyo kanisa hilo mimi sidhani. Nani alikwambia kumhagi mtu dhambi? Labda kama hujaokoka. Kama hujaokoka, ukiokoka tuna enjoy huko, tunaruka. Biblia inasema salimianeni kwa busu takatifu. Busu takatifu. Lakini walokole shalom shalom, hiyo ndio salamu ya walokole. Shalom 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 kanisa. Shalom shalom. Shalom shalom. Mwambie jirani yako habari yako tajiri. Sema amina kubwa. Dhambi ambazo hazipo kanisani usizitengeneze, zitakutumbukiza shimoni. Ila nataka ulokole wa kizamani. Tumeona mimi nimechomekea. Na suruali haijabana, haijaachia. Sasa ndio tuvae suruali hapa ina utafikiri na pekos. Yaani na matende sasa. Suruali inatembea ndio nimeokoka. Ndio nina upako wa kwenda mbinguni. Mimi sio namna hiyo. Hata tunaposema watu wasivae mini, haimaanishi watu ndio wavae magauni kama mashahidi wa Yehova. Binti si binti haeleweki, sijui ana umri gani, amevaa gauni kama mwanasensere, ndio hatuelewi uko upande upi kwa sababu hatukuoni. Hey. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Tunaingia kwenye neema ya kutawala. Tunaingia kwenye neema ya kuenjoy. Wale waliolia mwaka huu mwakani waanze kutabasamu. Wenye mianya tuone mianya yao wanatabasamu. Bwana akuingize kwenye kibali kikuu. Bwana akupe neema ya kufurahia maisha. Wacha kulialia. Wale wote waliokutesa watupe mbele, watupe huku, watupe kwenye dustbin. Anza maisha mengine, anza maisha mengine. Na niko hapa nitabiri kwa jina la Bwana, mwaka unaokuja watu hawataona chozi lako, wataona machozi ya furaha, wataona ukienjoy, wataona hawataona ukilia tena. Jana nilikuwa nafungisha ndoa Sinza. Kuna kanisa linaitwa Reality of Christ. Nikaenda kufundisha ndoa pale. Wakati nimeweza kufundisha ndoa, akaja mama mmoja kwa ofisini kwa huyo mchungaji. Anakuja hapa nalia hapa, yuko na mtoto. Akalia akasema, "Pastor," anaanza kuniadisia habari za mume wake. Akaniambia mume wangu hivi hivi, hapa amezaa nje, bla bla. Nikamuuliza swali, mume wako ameokoka? Anasema hata yeye kanisani. Nikamwambia saizi yako. Kama hivi kanisani unafikiri ataponesha? Katika kuniadisia yule mwanamke akaonekana ana namba mpaka za mtu aliyezaa na mume wake. So anampigia anamwambia hivi, wewe unaona mume wangu niko naye, alafu unamng'ang'ania, unafikiri atakuja kwako? Yule mwanamke aliyezaa naye kule anasema, maybe unajua wanawake wa nje wana nyodo, hata kama hajui Kiingereza anataka kukuumiza moyo. Anasema of course. Wewe huyu mwanaume unajua tulitoana naye wapi mpaka unaingilia ndoa za wenyewe? Anasema I don't care. Mimi natafutwa bibi wewe. Wewe unasikia mapigo. Mchungaji, niombee, nasikia roho inaenda mbio. Wewe ndio umetaka iende mbio. Sema amina kubwa. Wewe hauna haja ya kudili na mtu ambaye yuko nje. Dili na mtu unayemweza. Dili na mumeo pale ulipo. Mwambie Yangu. God bless you. Wewe mwanaume unalala naye hapo unashindwa kupiga pawa. Alafu unadili na mwanamke ambaye yuko mtaa wa saba, atakuumiza moyo. Atakwambia ulishindwa kumhudumia ndio maana amekuja kwangu. Utaumia mtoto wa watu, utaanza kuteseka, utaanza kupata vilonda vya tumbo. Nimekuja nikuponye. Kuanzia leo hautahangaika na vitu vya nje, utahangaika na kitu Mungu alichokupa, utakitengeneza mwenyewe. Sema amina kubwa. Hey! Haleluya! Kuna watu sura zimejikunja kwa sababu ya hayo mambo. Kuanzia leo badilisha, la jipe mwenyewe. Neema ya Bwana ipo juu yako. Nasema neema ya Bwana ipo juu yako. Bwana atakufurahisha na wewe utashangaa. Na ninaomba Bwana akusurprise mwaka unaokuja. Naona watu Mungu akiwasurprise watu waliokuwa wagonjwa wakiruka kama ndama, waliokuwa wana watoto wakizaa mfululizo, waliokuwa wamekataliwa wakikubalika. Hey. Neema ya Bwana inatutajirisha. Nasema neema ya Bwana inatutajirisha. Nasema neema ya Bwana inatutajirisha. Sema kwa jina la Yesu, neema ya Bwana initajirishe. Neema ya Bwana iniheshimishe. Neema ya Bwana iniingize kwenye kibali kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Niko tayari kumaliza. Haleluya. Niko tayari kumaliza. Tutaomba maombi kutoka kwenye kitabu cha Isaya 52. Hayo ndio maombi tutakayoomba hapo tu, alafu tutamaliza ibada yetu. Lakini kabla ya hapo, naomba mtu wa Mungu anisomee kitabu cha Waefeso. Soma tu, sitohubiri. Soma Waefeso haraka haraka 2:8. Waefeso 2:8, na mwingine anifungulie Wakorinto wa pili 9:8 haraka haraka. Wakorinto na Waefeso.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kwa njia ya imani, ambayo hiyo Ni kipawa cha Mungu. Hiyo neema ninayosema ni kipawa cha Mungu, sio kwa sababu tunastahili. Neema ya Mungu kufika kwako ni kwa sababu Mungu amekuchagua, ni kipawa. Hatukufanya matendo mema. Mtu asijiulize nimefanya nini kwa Mungu mpaka nipe neema kubwa namna hii. Na kuombea kwa Mungu akuchague katikati ya wengi, akupe neema iliyo kuu, wewe ukawe msaada kwenye kanisa, wewe ukawe msaada mahali popote utakapokuwa, uwe msaada kwa familia yako, uwe msaada kwa mmeo na watoto wako, uwe msaada kwa wahitaji, uwe msaada kwa kanisa, uwe msaada mahali popote unapoingia. Sema amina kubwa.
Amen.
Uwe msaada. Ninaona watu Mungu anawapa neema, watu kadhaa anawapa neema. Mwakani hautokuwa kama ulivyojulikana. Kuna watu wameaibishwa mwaka huu, ulitamani hata urudishe nyuma mwaka. Kuna watu wameaibishwa, wengine walichumbiwa wakaachwa, wengine wamefanyiwa vitu vya ajabu, wana machozi, wengine wana huzuni ndani, wengine wamekasirika kabisa. Watu wametendewa vitu vikawajeruhi mioyo, lakini Mungu anawaza mema juu yako. Kwa Yeremia 11:29, ninayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana wa majeshi. Anasema ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anawaza mema juu yako mama yangu. Wanadamu wanaweza kawaza mabaya hata ulipokaa hapa, wengine wanakuwazia mabaya kuliko hata wengine mnasali nao, lakini nimekuja nitangaze ya kwamba hata kama dunia yote itakuwa against of you, yuko Mungu mbinguni ambaye yeye yuko pamoja na wewe. Hata kama wazee wa kanisa watakuwa tofauti, lakini yuko Mungu mbinguni atakuwa pamoja na wewe. Hata kama sisi wachungaji tutakuwa against of you, yuko Jehova aliye hai, yuko pamoja na wewe. Usiogope.
Usiogope, usiogope. Jordan anaweza kakuumiza. Mimi kama pastor, I'm a human being also. Usimwangalie mchungaji, usiangalie mama mchungaji, usiangalie wazee, usiangalie viongozi wako ukafikiri wao ni malaika. Wanaweza kukuumiza wakati mwingine, lakini ukiumizwa sio muda wa kuhama kanisani, sio muda wa kuanza kujadiliana vikao, ni muda wa kuinua macho mbinguni, kumwambia Jehova, umeruhusu hili, waweza kuliondoa. Umeruhusu na hili pia, waweza kuliondoa. Wewe tazama kwenye anga za msaada na Jehova atakuonekania. Sema amen kubwa. Sema amen, sema amen. Sema amen, sema amen. Sema amina kubwa. Nimekuja kuganga majeraha ya watu. Nimekuja kuponya vidonda vyako. Nimekuja kukurejesha kwenye nafasi. Nimekuja kukurejesha kwenye huduma. Nimekuja kukurejesha kwenye nafasi yako ya utendaji. Wale walioacha kutoa, nimekuja kuambia inawezekana kuendelea. Jehova yuko pamoja na wewe. Waliokoma kuimba, waliokoma kufanya huduma, usikome tena, ingia kazini, maana Jehova yupo kazini. Your God Almighty is at work. Bwana yuko kazini. Acha kuangalia watu, acha kuangalia viongozi. Kuna baadhi, some of you mmekwama kwa sababu mmeangalia viongozi, mmeangalia wengine, mmeumizana, wengine kwenye kwaya mnaumizana, unaangalia kiongozi anakukwaza, mnakwazana. Sio muda wa kuangalia kiongozi, ni muda wa kuangalia Jehova aliye hai. Yeye ambaye anaweza kusema neno moja tu likabadilisha historia ya maisha yako, likabadilisha historia ya familia yako. Neno moja tu linabadilisha maisha ya mtu. Na leo aseme neno kwa ajili ya maisha yako. Nasema leo aseme neno kwa ajili ya maisha yako. Huko hapa Safina yamkini hata hujawahi kujulikana, lakini natangaza Bwana akutambulishe. Nasema huko hapa watu wamekuwa wakikudharau, sawa, lakini Bwana akutambulishe. Bwana akusogeze kwenye viti vya mbele. Bwana akutoe nyuma, akurejeshe mbele, akulete mbele hata kiuchumi, akulete mbele hata kiafya, akulete mbele hata kiamani. Hautakuwa mtu wa huzuni tena, utakuwa mtu wa sherehe nyumbani kwako. Sherehe kwako haitakuwa Christmas tu na mwaka mpya. Saa ingine utaamua tu kuenjoy na watoto wako, ufanye sherehe, utengeneze buffet nyumbani, mule, mfurahi, mnywe, mkumbuke uzuri wa Bwana. Hatutofanya sherehe za Krismasi tu, tutafanya sherehe zingine tukiwa tumeamua, tutafanya sherehe zingine tukiwa tumeamua nyumbani, kwa sababu Bwana atatupa neema ya kupata utajiri. Hatutakuwa watu wa manung'uniko. Hey. Mungu atusaidie. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Biblia inasema chunga sana mguu wako uingiapo nyumbani mwa Bwana. Chunga mguu wako uingiapo nyumbani mwa Bwana. Mtu wa Mungu, nisomee Yakobo hapo tukiwa tumesimama, alafu tuombe. Yakobo 4. Ukiwa umesimama, nataka tuombe kwa dakika chache, lakini kuna watu ambao Mungu anawachukua hapa, anawavusha kabla ya mwaka wenyewe. Watu ambao Mungu ana uhakika na wewe, watu ambao yamkini kuna sehemu umejitoa kwenye kanisa, yamkini umefanya mambo mengi kwenye huduma. Bwana anataka kuanza na wewe 2022. Ukivuka ng'ambo ile ukute sherehe imeandaliwa kwa ajili yako. Ukivuka ng'ambo ile ukute heshima. Naposema ng'ambo maana ya mwaka ule. Naposema ng'ambo maana ya mwaka ule, maana na uhakika kwamba wote tutafika kwa neema ya Bwana. Wote tutavuka. Umefika hapo mtu wa Mungu? Hebu soma tuone.
Yakobo 4.
Yakobo 4 verse 6.
Yakobo 4:6.
Aha.
Lakini hatujalia sisi neema iliyozidi.
Atujalia sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu Huwapinga wajikuzao,
Kwa hiyo usema Mungu huwapinga wajikuzao,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
bali anawapa neema wanyenyekevu. Neema kumbe ni kwa ajili ya watu wanaonyenyekea. Anawapinga wajikwezao ama wajikuzao, anawapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu. Nataka tuombe, kwa sababu ombi langu ni kuona wote tumejaliwa neema, wote tumepata neema, lakini lazima mioyo yetu iwe na unyenyekevu, na moyo wa mtu anaujua yeye na Mungu. Inua mikono yako juu, wala usitoke. Inua mikono yako juu. Yes.
Nashangaa kabisa
Inua mikono yako juu,
nikitazama
alafu usikilize tu kwa mbali, utasikia sauti ya Mungu kama ni mtu wa roho.
nyota kuru, oh, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Kwa dakika chache tu,
Na ikuimbie
sema na moyo wako,
jinsi
wapa neema wanyenyekevu.
ulivyo kuu, roho yangu
Wakati mwingine neema imeondoka ndani yetu kwa sababu sio wanyenyekevu.
na ikuimbie jinsi wewe
Mwambie Bwana akupe unyenyekevu, unyenyekevu wa moyo,
ulivyo
unyenyekevu kwenye utumishi wako, unyenyekevu kwenye ndoa,
nikitembea
unyenyekevu kwenye biashara, unyenyekevu kwenye familia.
peke yangu
Kuna watu Mungu anataka kuwapa neema, lakini lazima uombe roho ya unyenyekevu.
na milima
Naomba studio punguza kidogo. Nataka huyu mtu nimwingize kwa Bwana. Roho yako, kuna kitu naitaka meditation, yaani ndani yako unachunguza. Maandiko yanasema huwapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Hiyo neema tumwambie hiyo roho ya neema, maana tunahitaji watu waingie kwenye kibali cha neema, lakini maandiko yanasema sharti tuwe wanyenyekevu. Watu wanaweza kufikiria mimi mbona ni mnyenyekevu, lakini maandiko yanasema kibali cha neema ni kwa wanyenyekevu ambao wana unyenyekevu ndani. Mwambie Bwana ukiwa umeinua mikono yako juu, hakupe unyenyekevu. Unyenyekevu haupatikani shuleni, haupatikani kwenye ukoo wako, unapatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana akupe unyenyekevu, roho ya unyenyekevu, ili upokee neema. Kila mmoja mwambie Bwana nipe unyenyekevu, mwambie Bwana nipe roho ya unyenyekevu, maana nahitaji neema, nahitaji neema ya kibali, nahitaji neema. Kumbe huyo hata Mariam alipata neema kwa sababu alinyenyekea. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana, mwambie akupe neema, mwambie akupe unyenyekevu. Roho shakabakaria.
Siwezi kunyenyekea mbele yako Bwana.
Paza sauti yako, sikie macho.
Roho Mtakatifu,
Mungu yuko tayari kuhudumia watu. Mungu yuko tayari kukuhudumia.
niweze
Kuna watu wanapata neema hapa.
juu yangu.
Kuna watu wanapata neema hapa ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wanapata neema ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wanapata neema ya kuingia kwenye familia. Kuna watu wanapata neema ya heshima. Rabaka sandala baba. Inua mikono yako mwambie Jehova, neema ya Bwana. Mwambie akupe neema, akupe unyenyekevu wa moyo, akupe unyenyekevu. Kanisa liombe, tumepungukiwa na unyenyekevu, tumepungukiwa na unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 usinyamaze. Fungua kinywa chako, omba, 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 omba. Ninaona mtu anaomba hapa, anaomba unyenyekevu hapa.
Tunahitaji tukulingane Bwana, shusha neema ya wokovu Yesu. Tunahitaji tukulingane wewe, maana umesema tukae ndani yako nawe utakaa ndani yetu. Hatuwezi kukaa ndani yako pasipo unyenyekevu, na hauwezi kukaa kwetu pasipo unyenyekevu. Achilia neema ya unyenyekevu Jehova, achilia neema ya unyenyekevu,
Jina la Yesu.
Asante Yesu Kristo Bwana.
Inua mikono yako juu namna hii. Inua mikono yako juu namna hii. Tunaelekea mwaka mwingine.